Wapate kuvuka mipaka, lazima wafunzwe sheria na amri ya Mungu. Kanisa hamutainuka na kwenda mbali na kuanza kupambana na wachawi, kupambana na walozi wa siku hizi, kuelewa makanisa za leo na watu ya leo, msipojifunza kutii amri ya Mungu na kuifuatilia. Mnapokuwa amri ya Mungu na kuijua, njoo kwenye mtasimama, mnaanza kuvuka. Na ukianza vuka, usiache kufundisha mtoto wako sheria za Mungu, kwa sababu asipojua sheria za Mungu anaweza kuingiza mu mitego, na ile mitego inakumaliza kesho. Sheria ya Mungu anabebesha mimba mtoto wa watu anakufa banakabeba. Usishangae. Ndio maana kufundisha mtoto ni mzuri. Ili tuvuke, Biblia imesema vizuri, lazima uelewe kwamba ili upate vuka, neno la kwanza utakalolifanya, unampenda Mungu, sio kubahatisha. Unasimama kama wewe ni wewe, unapenda Mungu kwa moyo wako. Usimpende kwa sababu akupe ndoa, kwa sababu akupe utajiri, akupe mahuduma. No, pendaye kwanza yeye kama Mungu wa huduma, kama Mungu wa furanga, kama Mungu wa chochote. Ukimaliza kumpenda, atakuvusha.